Hello washikaji wa Director T-ROMMYX SN, mwamisi kinoma noma na nyie, na I hope mmenimiss kinoma noma kwa sababu hamjapata video tutorial ni muda mrefu sana, yapata mwezi mmoja. But tuko wote tunapendana, tunasapotiana. Leo nilikuwa na kitu kizuri sana kwa ajili yenu. Najua mnapenda kamera, but kuna watu wengine leo watanikataa kidogo. Bana, leo nimewaletea C100 Mark II. Bwana, nimetumia hii kamera kwa muda wa miezi mitatu. Hii kamera nilikuwa nimekaa nao kwa muda wa miezi mitatu. So zamani kipindi tunaanza kujifunza film making tulikuwa tunatumia, mimi mara ya kwanza naanza kushuti nilitumia simu. Ilikuwa ni Nokia N series kama nakumbuka, yale Nokia ma N makubwa ya zamani sana. Ilikuwa mwaka 2009 nafikiri, 2009 2008. Kitu kama hicho hapo. Hiyo ndio kipindi cha mara kwanza mimi naanza kushoot. Nikatoka hapo nika shoot shoot, nikaja nikaletewa digital camera zile. Ikaenda 2012, 12, 13 bado nikaja nikatumia digital. Since to move tumekuja tumepanda hivi juu, tukakutana na Max 2012 nafikiri ndo 5D Mark 3 ilikuwa inatoka, tukapata, tukatumia 7D, tukatumia kamera zote, lakini end of the day leo finally tuna vifaa vingi, kuna makamera mapya yametoka, kuna makorokoro kibao yametoka mzee wangu. Sitaki kuingia sana kwenye tutorial leo, lakini nataka nikwambie impression yangu na jinsi nilivyokuwa nimefanya hii kamera, nilivyotumia na kitu gani ambacho nimeenjoy na kitu gani ambacho ni kizuri kwenye hii kamera. So mambo mengine naomba msisahau kusubscribe, mlike na kucomment ili kupata tutorial nyingine kuhusu hii kamera. Lakini siku ya leo naomba tustiki kwenye review of this camera. Bwana, hii kamera cha kwanza tukianza, ina vitu vingi ambavyo mtu wa film making unatakiwa vifahamu. Kitu ambacho cha kwanza nimependa kwenye hii kamera, white balance. I say white balance ya hii kamera ni nzuri na inanifanya, unajua hizi kamera zetu za kawaida hizi DSLR sometimes unaweza kufanya white balance alafu ukaingia kwenye kompyuta ukakutana na kitu chingine ambacho tofauti. Unaweza kufanya white balance ukaweka 5600 ukaingia kwenye kompyuta ikakudanganya ikawa ni kitu chingine kabisa tofauti. Lakini leo hii kamera ukifanya white balance ni nzuri. Nimependa ISO, alafu pia iko vizuri sana kwenye performance ya low light performance, kamera iko vizuri sana. Alafu chingine na ND filter. Alafu kitu chingine ambacho nimekipenda kabisa ina XLR audio. Unaona hizi XLR, yani unaona ina hiyo option ya kawaida ambayo tunatumia sisi, ambayo tunachomeka pini ya sauti ya mic alafu unatumia kwenye sauti, ipo hii hapa. Lakini matatizo ya hii sometime unaweza kushangaa umelose, umepoteza sauti, unashoot labda kwenye kipindi umepoteza sauti, umekaa sometimes unaona una shoot zako kipindi unaona mbona kama sauti uelewe, lakini end of the day finally ukiwa na XLR input ni nzuri kinoma. Alafu uzuri wake zaidi unaziadjust upande wa huu kwamba unatengeneza sauti ambayo unaitaka wewe kuisikia. Sijui umeelewa? So kwa mtu mwenye mic kama mimi hapa, unaona nina Rode NTG. Ukija kwenye masuala ya kuconnect hapa mount sina, ukija ukiputi, yes, unaona eh? So hapa ukija ukibalance waya wako ukikaa hivyo biliani linaendelea. So kwa staili hii ukiwa unafanya kazi mzee, huna wasiwasi kwamba unaweza ukamisi sauti. Alafu chengine ambacho nimependa, ina full HDMI size. Unajua hizi HDMI kwa mfano kama ni shoot hapo natumia Nikon F5 sijui mia ngapi ya rafiki yangu Westlock Siri. Unaona hiyo kamera ina option ya HDMI lakini ni mini HDMI. Lakini mimi kwa kawaida, mimi binafsi yangu napendaga full size HDMI. Unajua mini mini kwanza cables zina tabia kuharibika sana, alafu pia sometime cable zake ni issue kuzipata. Kwa hiyo ukiwa na HDMI full kama hii hapa, alafu una monitor ambayo yenyewe inatumia full size, umekosa HDMI, unaweza ukaenda kwenye TV yako ukachomoa HDMI ya TV na kingamuzi ukaja ukaunga hapa, biliani likaendelea. Sijui umeelewa? So kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye hii kamera, high shoot 4K. Sijui umeelewa? Ina shoot 1080 lakini sensor yake ni ya 4K. Sijui umeelewa? Slow motion inaenda kwenye 100, okay, kwenye 120, 120. Alafu chingine Quality yake, video yake, 1080 yake. Nikwambie kitu kimoja, nilishuti na Sony A7S2, nikaja nikashuti na hii Canon at the same location. Nitakuonyesha hiyo video at the same location, nikawa nimeziweka hapa kuzicompare. Wakati na crop nimefika kwenye, nimecrop kutumia Premiere, Adobe Premiere, nikaenda paka kwenye 200 4K ya Sony ikapoteza details, lakini 1080 ya hii kamera ikabaki. Why? Kwa nini? Hii inatumia sensor ya cinema Super 35 sensor. Sensor yake ni cinema Super 35, na ndio maana unaona kamera zote duniani ambazo zinafanya video ambao wanatumia, kama unaona kwa mfano kamera RRX, Red camera zote zinatumia sensor ambayo ni Super 35, ni 4K sensor. Kwa hiyo ina sensor kubwa, lakini resolution inayofanya ni ndogo. That's why unaona hii kamera inakuwa na picha nzuri unavyoona kwenye slow motion. Nimependa picha yake, ina wide dynamic range. Hii kamera ina profile tatu ambazo tatu kama nne ambazo mimi nimezipenda. Profile ambayo mimi nimeipenda sana ni tofauti na zile za mwanzo. Mimi ni mtu wa rangi, sijui umeelewa, lakini kwenye kamera hapa mimi ninachokipendea sana sana kuna profile tatu. Profile ya kwanza inaitwa EOS standard, yani ni sawa sawa kwenye zile za kamera za kawaida ambazo tunatumia labda 7D, tunatumia standard, yani hiyo ni profile ya kawaida. Ina EOS standard, hiyo inaanza namba moja. Namba moja ni customers, unabidi uweke, unaweza kaedit mwenyewe ukaput LUT zako ukaweka kwenye kamera au uka custom mwenyewe, sawa. Lakini tukitoka hapo namba 1, namba 2, namba 3 hizo ni customer. Namba 7 ndio hiyo EOS standard ambayo ni yani ya kawaida kabisa. Namba 2 ni wide dynamic range. Hii mimi ndo naitumiaga kwa sababu yenyewe iko kama neutral, lakini neutral yake ni mbichi. Unajua watu wanapendaga kutumiaga profile ya neutral, lakini uzuri wa neutral ni kwamba iko balance. Unaweza ukaamua ukashoot usiweke rangi au ukashoot ukaweka rangi, vyote ni wewe tu. Ila mimi napendaga neutral sana kwenye masababu ni kamera yetu ambayo tunatumia kwa ajili ya kushutia vipindi na nini, lakini for me binafsi napenda kutumiaga sana wide dynamic range kwa sababu iko kama neutral, inanipa wakati kwamba sometime nikijua sijisikii kufanya rangi naweka tu kipindi hivyo hivyo kinaenda, nikiwa najisikia kufanya rangi naachia, sijui umeelewa eh? Yes. Chingine inafuatia inakuja cinema. Hii cinema ndio ile tunaita C-Log, sijui umeelewa. Nadhani Canon mnakuwaga na zile C-Log 1, C-Log 2, C-Log 3. Kuna C-Log hii hapa ni C-Log 2. So watu wa wazee wa picha mbichi, picha flat za kufanya rangi nini, picha libichi libichi, ndio hii inakufaa sana. Au kwa mfano nikishoot music video kutumia hii kamera, mimi natumiaga sana kwenye cinema. Sijui umeelewa eh? Kwa mfano. Yes, yes, hizo ndo baadhi ya profile ambazo zipo kwenye kamera, na ni kitu hii ni short review for today, na naonyesha ni kwa nini na nimetumia hii kamera kama miezi mitatu hivi. Nimeitumia miezi mitatu, nimefanyia vitu vingi, ina wala, ina wifi ndani, ina vitu kibao, yani man, nimeenjoy sana kutumia hii kamera, nimeenjoy kinoma, na ndo cinema zote ambazo watu wanashutia Ulaya. That's why nilikuwa najiuliza kwa nini niwekeze hela nyingi kwenye kununua kamera cinema, kwa nini sinunue kisoni changu tu kinapiga picha na video? Lakini usije ukajaribu my friend. Siku utasema nenda kukodi cinema camera kwa ajili ya kuja kushuti, ndo siku ambayo wewe utaenda utatafuta hela uje kununua. Kwa nini? Ni sawa sawa hujawahi kula. Mimi napenda nini kula? Mimi napenda kula nini tuseme? Hujawahi kula juisi ya chungwa labda au juisi ya nanasi, ndo sweet, sijui umeelewa? Alafu unasema nanasi, juisi ya nanasi ni mbaya. So siku utakapokuja kuinywa utajikuta kila siku unaitafuta. Ndo jinsi ambavyo utakapokuja kutumia cinema camera kama hii utaitafuta, kwa sababu ni the best. Yaani ninavyokuambia ni the best, ni the best, ni the best kuliko kamera zote ambazo wewe umewahi kutumia. Mark 3 haingii ndani, nawaambia ukweli. Mark 4 haingii ndani, nawaambia ukweli. Sony A7S haingii ndani, nawaambia ukweli. Hayo masoni kamera zote mnazoziona wanazotumia watu zote, masema makubwa, Suma NX, maneno yote haingii ndani kwenye hii kamera. Alafu uzuri kabisa wa hii kamera ni tofauti kabisa, faili lake ni dogo. Unaweza ukaweka kadi ya GB 16 na ukaja na picha ambazo zimekamilika, zikiwa picha ziko vizuri. Na chengine inaingia ina slot ya kuingiza kadi mbili, na kadi A na kadi B. Kadi B sio mwanamuziki.
Ni kadi B ambayo kadi namba B, sijui umenielewa. So chengine, unapokuwa una shoot unaweza usitumie betri ukatumia hii hapa tunaita DCI in. Hii DCI unaweza kuwa uko direct una shoot, hauhitaji kutumia betri, sijui umenielewa. So una remote na USB kwa ajili ya kutolea picha, alafu pia una remote nyingine ina hii hapa ni headphone kama unataka kushoot kitu unataka kusikia. Hizo ni baadhi ya port ambazo zipo. Ina hii hapa port kwa ajili ya sauti, ni one cable. Nimeipenda. So nimependa ina zebra, ina rock, ina focus peak, ina ND filter. Ushasikia kuna watu wanaongea bana kuna ND filter, ND filter kwenye kamera, ina ND filter hii kamera. So man, hii kamera ni kamera nzuri na leo nimeamua kuwaletea hichi kitu. Nadhani kama mnavyoona, nimeamua kuwaletea vitu, ina shot na picha nzuri, picha yake iko very cinematic, ina look nzuri. So kama una hela yako mzee, unaweza ukaingia chini kwenye description hapo nimekuwekea link, unaweza ukaicheck bei, unaweza ukaenda uka pre-order mwenyewe unaipenda. So for me nimeipenda sana na ninaipenda sana na all days nitaendelea kuipenda kwa sababu ni that's why nikitoka hapa tu nihamie kwenye ya juu yake, labda C300 Mark 3 au C500 Mark 2 au C70, sijui umeelewa, hizo flagship kubwa kubwa. Lakini so end of the day yoyote yoyote tutumie cinema camera, ndio kamera ambazo ni nzuri na zinatusaidia kufanya kazi vizuri na haikudanganyi nini na nini. So nawapenda sana. Kitu cha msingi sana, msisahau kusubscribe, kulike na comment. LUT zipo, LUT zipo, kuna LUT mpya jamani, na bei za LUT sasa hivi niziweke ziko wazi, ni professional pack, sijui umeelewa, ina zile LUT ambazo ni high level, sijui umeelewa, ambavyo unaweza ukamfanyia kazi yako mteja afu akahisi brother, mbona umeshutia video kale kama scanner. That's why nimekwambia hivyo. So LUT zipo. So kitu kingine ambacho muhimu zaidi, kama unahitaji kufanyiwa rangi, naomba unicheki namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo unayoiona, na chini kwenye description utaikuta. Kama unataka kununua LUT kama kawaida, tunajua utaratibu wetu, namba yangu hapo ni cheki WhatsApp. Kama unataka kunifollow kwenye Instagram, link hiyo hapo, design hiyo hapo chini pia kwenye description kuna link. Pia kama unataka tuongee nikufundishe, kuna vitu unahitaji ambavyo kuna vitu hujaelewa, naomba unicheki namba yangu ya WhatsApp tuweze kufundishana. Kama kuna vitu vingine pia unahitaji private, labda unaona jao kuuliza kwenye comment, pia tuambiane, namba zangu zipo hapo, kila kitu tufahamishane. Unahitaji transition, unahitaji chochote, maybe umeshoot music video yako, huna muda wa kufanya rangi au hujui kufanya rangi, mimi naweza nikafanya rangi kwa ajili yako. So ni check kwenye WhatsApp hapo, ukisha ni check tutabagain, tunafanya kazi yako. Naomba usisahau kusubscribe, share kwa watu ambao wanapenda kujifunza filamu. Kwa nini nakwambia ushare hii video? Sina maana kwamba nini, ukishare hii video kwa mtu mwingine anayependa kujifunza filamu, unaweza kawa umeelewa lakini hujaelewa sana, lakini ukishare kwa hiyo mtu atakufundisha za kuwa, unajua watu binadamu tunatofautiana uelewa, kila mtu ana uelewa wake. Unaweza ukamtumia mwenzako, bwana hebu cheki huyu jamaa, akamwambia ah, huyu jamaa kuna kitu hivi na hivi, ukajikuta wewe umezidi kuelewa zaidi kwamba kuna kitu mwenzako kumbe ameangalia akaelewa kuliko wewe, akakufundisha. Sasa nakwambia hivi, mshare kwa sababu kila mtu na uelewa wake. So all in all, tuchekiane kwenye namba hizo hapo chini za WhatsApp. Mambo mengine endelee, tukutane wiki ijayo. Nawapenda sana. Peace.